It is allowed to turudi kwa opinion yangu, and this is my opinion myself. And opinion ya mtu ni opinion yake kwa ujuzi yake, kwa mafikirio ama kwa wisdom yake, na ni mzuri kila mtu anatoa maoni yake ili tuangalie ni maoni gani itaweza kuwa pengine tunatafuta direction, kwa sababu hata watu wametoka tumbo moja hufikiria vitu tofauti, lakini hawaachani kwa sababu ya nyumba yao. Hata kama wamezaliwa pamoja, huyu ataweza kuwa na opinion hii, huyu akuwa na opinion hii, lakini mmezaliwa na baba moja na mama moja. Those opinions are there. Na hata kwa Yesu mwenyewe ndio ilikuwa na wanafunzi wake, they had also different. Kuna wale walienda pande nyingine na kuna wale Yesu alipohukumiwa na akaambiwa, alipoambiwa hana kesi ya kufanya ahukumiwe, aliyekuwa na mhukumu alimwambia mumchukue na mkafanye vile mnataka naye, kwa sababu opinion of the people it is allowed to be listened. Lakini ningesema hivi, ni ya muhimu watu wa Kenya wajue kitu moja. Siasa is about interest. Let me tell you, and don't be cheated. Siasa is about interest, and second, it is about money. Vitu ngapi? Nyinyi wengine ni makofi mnapigaga tu, lakini siasa is interest and money. Why do you want to say that? Hii siasa kama sasa imechamuka sana ya Kenya. Rais wetu ule alikuwa ako sasa, waliposhikana na Gachagua, Gachagua aliona interest yake na akaona pesa akiwa kwa madaraka hayo. Alipoondolewa hapo, what do you suspect? Interest yake akaiona hakuna, ile pesa angetengeneza akaona hakuna. Hiyo ndio vita ile iko. It's about money and interest. Otherwise hakuna chuki ingine kubwa. Hii umeonjeshwa, umevurutiwa, lazima iwe na shida. Ukiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro alitumiwa, na ninasema tuwe na wisdom, alitumiwa kupiga Gachagua na akaleta division ya Gachagua na current president na watu ya Central. Ndindi Nyoro ndio alitumiwa. Wakati alikuwa anatembea na ndege, anakuja pandia Rift Valley, watu wamepangwa, anabeba wajumbe kutoka Central, anawapea 100 moja, anaenda Central, anakuja Rift Valley, anaambiwa, anagojewa na wajumbe, anasema you can be running mate, you can be deputy president, you can be what. He was used and he was having money. Na akaona hiyo kiti baada ya Gachagua ataweza pata. Alipokosa interest yake na atakakosa ile pesa alikuwa anaona akiwa pengine deputy atatengeneza, kwa sababu ahadi ilikuwa yeye after kutoa Gachagua yeye atapata hiyo kiti. That's why they are fighting with the president. That's why he is so bitter. It's not because of anything else, because of interest and na pesa. Those two. Many people, even now in this politics, many people will change their positions kwa sababu they have interest. Na ningeuliza sana rais wetu wa Kenya, ya Jamhuri ya Kenya, na mimi nilikuwa nikikwambia hata kwa siasa, Mathayo 19:27, wanafunzi wa Yesu waliuliza Yesu, umetuambia tuache kila kitu yote ili wewe tuweze kukufuata, ni nini tutafaidika naye? Hiyo ni Mathayo 19 mstari wa 27. Yesu alisema ile kitu mtu wako naye atapata mara 100, na juu ya hiyo utapata ufalme wa mbinguni. That's the Bible. That's what I'm telling you, the president. Wale waliokufuata wakawacha biashara zao, wakaharibu majina yao, wakikupigania. Soma Mathayo hiyo, what are they going to get from you? Because now you are pulling people from outside. Wale walikuwa wanakupiga ndio unataka kuliko wale walinzi wale mlifanya kazi na hawa. This you are the one creating this problem. Sio mtu mwingine. You are creating problem Gachagua, to Ndindi Nyoro, to opposition kina Muturi wote walionja. Na baada ya kuonja, this where there has a problem. Ile kitu ningesema, hii siasa tunapeleka itatuletea shida sana, kwa sababu hii siasa ni ya ukabila, na tukiweka siasa ya ukabila itatusumbua sana. Rais wetu, you have a duty to connect all the people. Ndio hii ugonjwa ya wewe, huyu ni wa kutoka Central, huyu ni wa kutoka Rift Valley, huyu ni wa kutoka Nyanza, huyu ni wa kutoka wapi? Connect these people.
Na ndio ninauliza pia, I'm appealing to the former president Uhuru Muigai Kenyatta. You have a name, una jina mzuri sana kwa sababu ulifanya mwaka 10 na ukapumzika. The only thing you are, ukifika kwa Mungu siku moja, kwa sababu hata sisi tutafika kwa Mungu siku moja, you shall have a record. Get Gachagua, umefanya kazi na yeye akiwa PA wako mpaka pahali yako, na anatoka milima, na unatoka milima. Get the current wengine and finance, vitu mbili. Ni kesho. Kina Sifuna na wengine wanakuja wanaita sijui Linda Mwananchi. Mimi ningesema, and I would appeal that even to the security, let them come and do what they want. Wacha wakuje waombe, wafanye ile mambo wanafanya, lakini tuwahadharishe vijana wetu wasiingie kwa mitego ya kuharibu vitu za watu ama kuvunja vitu ama kupiga watu, kwa sababu ya also appealing hii mambo ya goons, kwa sababu I know there are people here and they are in the government na ndio wanaongozaga goons. Please wacha Linda Mwananchi ikuje ifanye kazi yake, izungumuze. Wageni ni kama mtoni, wakikuwa wanasemaga namna hiyo, watakuja na wataenda, lakini msikize maoni yao, lakini msilete farakasi. Naye nyinyi mkikuja leader ground, msikuje kutusi wengine. No, kujeni kwa amani. Kama mnasema nyinyi ni viongozi, come and promise the people peace. Come and promise the people. Kama ni vita ya ODM na ODM, msituletee. Sisi ile kitu tunataka hapa, tuko kabila zote, we are about 47 tribes here. Hapa hakuna ODM peke yake. Kama ni vita ya ODM, msituletee. Mkuje mfanye peace because you want future, you want to be leaders. Mjiuze kwa amani. Nakuru, there are all these tribes. Hiyo ndio tungesema mlinde kwa njia mzuri. Na mimi naomba rais, anaomba pia Murkomen. Hii mambo ya goons hii, umefanya vikao na umezunguka Kenya mzima na tukafurahia ukiunganisha na kufanya polisi wakuwe nini na AP na nini wakuwe peace. Lakini I want to tell you, ninaona mumeweka ate kuna askari wamewekwa by law ate hawa watakuwa akilinda stima, wengine watakuwa akilinda reli, wengine watakuwa akilinda pipeline, wengine watakuwa akilinda nini, all these things. I want to appeal to you. I'm also your brother, I'm a senior than you. Hiyo vitu mmefanya ameweka haitatusaidia. If you want to be helped and it is in your hand, Murkomen, it's very simple. Strengthen administration. Strengthen administration. Hiyo pesa yote natumatuma huko, that money put kwa administration. Waweze kuwa machiefs wana nguvu, machief wana security yao, wana askari, because hawa ndio wana arrest pombe, hawa ndio wana arrest mambo yote ile mabaya kwa ground, mambo ya dispute, na kazi yenu itakuwa rahisi. Administration today, hii serikali mumeweka hao kando. They are not participating anywhere, but one day mtawatafuta. Mkono ya serikali kama utakuwa na mjumbe Karen ama governor Karen, mkono ya serikali is administration. But mumeweka hao kando, hata mikutano ikipangwa they don't know, they are not involved. Mkachukua wanasiasa. Wanasiasa walete watu yao, walete MP wale wanasikizana, walete watu, wa mobilize watu. It is not affecting the ground. It is messing the ground. Make sure administration ile ya zamani iweze kuwa na nguvu. Hiyo mnasema askari sijui group 6, it will not help. Waste of money. Ni kiraka kuweka juu ya kiraka ya suruali. It will not help. Kama suruali imepasuka, imepasuka. Don't put the kiraka, buy another one na uishone ikiwa na material ambayo inawezekana. Na material ambayo inawezekana is administration. Hata mfano nipeane hii mambo ya Kikuyu. Mambo ya Kikuyu, everybody knew there would be a problem. Kimani Ichung'wah anajua anaenda kupigwa kwake na ako na viongozi wake. They must resist. Kwa sababu naye Gachagua akikuja anakuja kuwafukuza. They must resist. Gachagua naye lazima angekuja na watu yake kwa sababu anaogopa Kimani asikuwa amemobilize. Ni nani angeamua hiyo? It's not Murkomen, it's not the president. If there is administration, hiyo ni kazi ya DC. Tulicommend hii mkutano italeta shida na watu watapigana. Kwa hivyo anasema I recommend hii mkutano ivunjwe. Lakini kusema ati mtafanya opposition kuwa popular mkikataza kukuja, let me ask you the government. Saa hii magari iliharibiwa, watu walipigwa, watu walikuwa looted, maduka ilifungwa. Are you going to be popular because of that? You're not going to be popular because of that. This country we have failed kukosa kutumia sheria. Let's use the law the way it is.
Tukitumia sheria vile ilivyo, tutalinda nchi yetu ya Kenya. Lakini without kuweka nchi hii mzuri na tufuate sheria, because we are not following the law. Look at now IEBC. They are the people supposed to stop people doing early campaign. Kwa sababu imemix watu, imeroot watu, imeua watu. IEBC cannot do that because nyinyi wote mko kwa gari juu. Kazi yenu ni mambo ya siasa. We started politics immediately after the election. People have suffered. Na watu wameiba pesa. Wanatumia pesa kwa wananchi kwa ground. Kuwapea pesa. You are confused ground completely. Lakini sasa ile sheria inasema ni 6 months ndio uchaguzi, ndio siasa inafunguliwa. Ndio sheria ile inasema pia that civil servant wana.
Wewe Kaongo, wewe Agatunyarira mukeyumia mukeyumia ona ni ndĩũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Waithaka mjambo, Waithaka hoi, Waithaka hoi. Mnajua chama yetu inaitwaje? Chama yetu inaitwaje? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Bas. Watu ya Waithaka, nimekuja kusikiza ground. Hapa Waithaka munasemaje? Ati Waithaka munasemaje? Waithaka munasemaje? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mporaji. Mtu ya kutenga. Mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Si huyu Kasongo ametusumbua. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wetu wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza Kenya Pipeline? Nani ameuza kila kitu? Aende asiende? Aende asiende? Lakini watu ya Waithaka, shida yetu si Kasongo peke yake, ni wasaliti wale wanatembea na yeye. Mushera na Mukodo, Mushera na Mukodo, Mushera na Moichi, Mushera na Githinji, Mushera na Githinji. Hapa Dagoretti South, msaliti mkubwa wa jamii yetu anatuuza kwa Kasongo ni huyu mheshimiwa KJ, ni msaliti wa jamii yetu. Harambee! KJ ni msaliti, si msaliti? Mimi niliita huyo kijana nikiwa naibu wa rais, nikamwambia we KJ, huyu Kasongo anatupangia mambo mabaya, aliua watoto na wamama kanisa ya Kiambaa, ameanza kuvuta watu wetu kazi, tuachane na yeye. Akaenda kwa Kasongo akanishitaki, akaambiwa na Kasongo lazima tufukuze Riggy G. Mimi nikifukuzwa kwa ofisi, KJ ndiye anachukua sahihi ya wabunge ya kufukuza Riggy G kazini. Ni msaliti si msaliti? KJ aende asiende? Wangapi wanasema KJ aende aende? Bas. Turauga atiriri, turage nyoka na matumbĩ. Nĩguo turage nyoka na wewe KJ ulikuwa msanii. Kasongo akienda Sugoi, fuata yeye huko ukamchezee mambo ya usanii, si ndio? Ndĩmũtigĩre wĩra ũcio. Mimi nitapambana na Kasongo, nyinyi nimwachie KJ. Ndĩmũtigĩre, ndĩmũtigĩre, ndĩmũtigĩre. Nĩmũkũmũinũkia. Nĩ andũ aigana marauga KJ ainũke, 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 ainũke. Harambee!
Iko mtu mwingine anaitwa Sakaja, tulimchagua gavana akatulet down, amegeuka watu wetu, amegeuka wafanyibiashara, amebomoa manyumba yetu, amechukia sisi. Sakaja aende asiende? Sakaja aende asiende? Wangapi wanasema Sakaja ni one term, one term, one term, one term? Watu wetu tulipata hasara kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Twathire ũhiki na ngari ya mũndũ ũngĩ, matwakinya rũĩ agĩtwĩra tume. Rĩu twĩna ngari itũ, kĩama gitũ kĩa DCP.
It is allowed turudi kwa opinion yangu, and this is my opinion myself. And opinion ya mtu ni opinion yake kwa ujuzi yake, kwa mafikirio ama kwa wisdom yake. Na ni mzuri kila mtu anatoa maoni yake ili tuangalie ni maoni gani itaweza kuwa pengine tunatafuta direction, kwa sababu hata watu wametoka tumbo moja hufikiria vitu tofauti, lakini hawaachani kwa sababu ya nyumba yao. Hata kama wamezaliwa pamoja, huyu ataweza kuwa na opinion hii, huyu akuwa na opinion hii, lakini mmezaliwa na baba moja na mama moja. Those opinions are there. Na hata kwa Yesu mwenyewe ndio ilikuwa na wanafunzi wake, they had also different. Kuna wale walienda pande nyingine na kuna wale Yesu alipohukumiwa na akaambiwa, alipoambiwa hana kesi ya kufanya ahukumiwe, aliyekuwa na mhukumu alimwambia mumchukue na mkafanye vile mnataka naye, kwa sababu opinion of the people it is allowed to be listened. Lakini ningesema hivi, ni ya muhimu watu wa Kenya wajue kitu moja. Siasa is about interest. Let me tell you, and don't be cheated. Siasa is about interest, and second, it is about money. Vitu ngapi? Nyinyi wengine ni makofi mnapigaga tu, lakini siasa is interest and money. Why do you want to say that? Hii siasa kama sasa imechamuka sana ya Kenya. Rais wetu ule alikuwa ako sasa, waliposhikana na Gachagua, Gachagua aliona interest yake na akaona pesa akiwa kwa madaraka hayo. Alipoondolewa hapo, what do you suspect? Interest yake akaiona hakuna, ile pesa angetengeneza akaona hakuna. Hiyo ndio vita ile iko. It's about money and interest. Otherwise hakuna chuki ingine kubwa. Hii umeonjeshwa, umevurutiwa, lazima iwe na shida. Ukiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro alitumiwa, na ninasema tuwe na wisdom, alitumiwa kupiga Gachagua na akaleta division ya Gachagua na current president na watu ya Central. Ndindi Nyoro ndio alitumiwa. Wakati alikuwa anatembea na ndege, anakuja pandia Rift Valley, watu wamepangwa, anabeba wajumbe kutoka Central, anawapea 100 moja, anaenda Central, anakuja Rift Valley, anaambiwa, anagojewa na wajumbe, anasema you can be running mate, you can be deputy president, you can be what. He was used and he was having money. Na akaona hiyo kiti baada ya Gachagua ataweza pata. Alipokosa interest yake na atakakosa ile pesa alikuwa anaona akiwa pengine deputy atatengeneza, kwa sababu ahadi ilikuwa yeye after kutoa Gachagua yeye atapata hiyo kiti. That's why they are fighting with the president. That's why he is so bitter. It's not because of anything else, because of interest and na pesa. Those two. Many people, even now in this politics, many people will change their positions kwa sababu they have interest. Na ningeuliza sana rais wetu wa Kenya, ya Jamhuri ya Kenya, na mimi nakuwa nikikwambia hata kwa siasa, Mathayo 19:27, wanafunzi wa Yesu waliuliza Yesu, umetuambia tuache kila kitu yote ili wewe tuweze kukufuata, ni nini tutafaidika naye? Hiyo ni Mathayo 19 mstari wa 27. Yesu alisema ile kitu mtu wako naye atapata mara 100, na juu ya hiyo utapata ufalme wa mbinguni. That's the Bible. That's what I'm telling you, the president. Wale waliokufuata wakawacha biashara zao, wakaharibu majina yao, wakikupigania. Soma Mathayo hiyo, what are they going to get from you? Because now you are pulling people from outside. Wale walikuwa wanakupiga ndio unataka kuliko wale walinzi wale mlifanya kazi na hawa. This you are the one creating this problem. Sio mtu mwingine. You are creating problem Gachagua, to Ndindi Nyoro, to opposition kina Muturi wote walionja Na baada ya kuonja, this one has a problem. Ile kitu ningesema, hii siasa tunapeleka itatuletea shida sana, kwa sababu hii siasa ni ya ukabila, na tukiweka siasa ya ukabila itatusumbua sana. Rais wetu, you have a duty to connect all the people. Ndio hii ugonjwa ya wewe, huyu ni wa kutoka Central, huyu ni wa kutoka Rift Valley, huyu ni wa kutoka Nyanza, huyu ni wa kutoka wapi? Connect these people. Na ndio ninauliza pia, I'm appealing to the former president Uhuru Muigai Kenyatta. You have a name, una jina mzuri sana kwa sababu ulifanya mwaka 10 na ukapumzika. The only thing you are, ukifika kwa Mungu siku moja, kwa sababu hata sisi tutafika kwa Mungu siku moja, you shall have a record. Get Gachagua, umefanya kazi na yeye akiwa PA wako mpaka pahali yako, na anatoka milima, na unatoka milima. Get the current wengine and finance, vitu mbili. Ni kesho kina Sifuna na wengine wanakuja wanaita sijui Linda Mwananchi. Mi ningesema, and I would appeal that even to the security, let them come and do what they want. Wacha wakuje waombe, wafanye ile mambo wanafanya, lakini tuwahadharishe vijana wetu wasiingie kwa mitego ya kuharibu vitu za watu ama kuvunja vitu ama kupiga watu, kwa sababu ya also appealing hii mambo ya goons, kwa sababu I know there are people here and they are in the government na ndio wanaongozaga goons. Please wacha Linda Mwananchi ikuje ifanye kazi yake, izungumuze. Wageni ni kama mtoni, wakikuwa wanasemaga namna hiyo, watakuja na wataenda, lakini msikize maoni yao, lakini msilete farakasi. Naye nyinyi mkikuja leader ground, msikuje kutusi wengine. No, kujeni kwa amani. Kama mnasema nyinyi ni viongozi, come and promise the people peace. Come and promise the people. Kama ni vita ya ODM na ODM, msituletee. Sisi ile kitu tunataka hapa, tuko kabila zote, we are about 47 tribes here. Hapa hakuna ODM peke yake. Kama ni vita ya ODM, msituletee. Mkuje mfanye peace because you want future, you want to be leaders. Mjiuze kwa amani. Nakuru, there are all these tribes. Hiyo ndio tungesema mlinde kwa njia mzuri. Na mimi naomba rais, anaomba pia Murkomen. Hii mambo ya goons hii, umefanya vikao na umezunguka Kenya mzima na tukafurahia ukiunganisha na kufanya polisi wakuwe nini na AP na nini wakuwe peace. Lakini I want to tell you, ninaona mumeweka ate kuna askari wamewekwa by law ate hawa watakuwa akilinda stima, wengine watakuwa akilinda reli, wengine watakuwa akilinda pipeline, wengine watakuwa akilinda nini, all these things. I want to appeal to you. I'm also your brother, I'm a senior than you. Hiyo vitu mmefanya mmeweka haitatusaidia. If you want to be helped and it is in your hand, Murkomen, it's very simple. Strengthen administration. Strengthen administration. Hiyo pesa yote natupatupa huko, that money put kwa administration. Waweze kuwa machiefs wana nguvu, machief wana security yao, wana askari, because hawa ndio wana arrest pombe, hawa ndio wana arrest mambo yote ile mabaya kwa ground, mambo ya dispute, na kazi yenu itakuwa rahisi. Administration today, hii serikali mumeweka hao kando. They are not participating anywhere, but one day mtawatafuta. Mkono ya serikali kama utakuwa na mjumbe Karen ama governor Karen, mkono ya serikali is administration. But mumeweka hao kando, hata mikutano ikipangwa they don't know, they are not involved. Mkachukua wanasiasa. Wanasiasa walete watu yao, walete MP wale wanasikizana, walete watu, wa mobilize watu. It is not affecting the ground. It is messing the ground. Make sure administration ile ya zamani iweze kuwa na nguvu. Hiyo mnasema askari sijui group 6, it will not help. Waste of money. Ni kiraka kuweka juu ya kiraka ya suruali. It will not help. Kama suruali imepasuka, imepasuka. Don't put the kiraka, buy another one na uishone ikiwa na material ambayo inawezekana. Na material ambayo inawezekana is administration. Hata mfano nipeane hii mambo ya Kikuyu. Mambo ya Kikuyu, everybody knew there would be a problem. Kimani Ichung'wah anajua anaenda kupigwa kwake na ako na viongozi wake. They must resist. Kwa sababu naye Gachagua akikuja anakuja kuwafukuza. They must resist. Gachagua naye lazima angekuja na watu yake kwa sababu anaogopa Kimani asikuwa amemobilize. Ni nani angeamua hiyo? It's not Murkomen, it's not the president. If there is administration, hiyo ni kazi ya DC. Tulicommend hii mkutano Italeta shida na watu watapigana. Kwa hivyo anasema I recommend hii mkutano ivunjwe, lakini kusema ati mtafanya opposition kuwa popular mkikataza wa kukuja, let me ask you the government, saa hii magari iliharibiwa, watu walipigwa, watu walikuwa looted, maduka ilifungwa. Are you going to be popular because of that? You're not going to be popular because of that. This country we have failed kukosa kutumia sheria. Let's use the law the way it is. Tukitumia sheria vile ilivyo, tutalinda nchi yetu ya Kenya, lakini without kuweka nchi hii mzuri na tufuate sheria, because we are not following the law. Look at now IEBC. They are the people supposed to stop people doing early campaign, kwa sababu imemix watu, imeloot watu, imeua watu. IEBC cannot do that because nyinyi wote mko kwa gari juu. Kazi yenu ni mambo ya siasa. We started politics immediately after the election. People have suffered. Na watu wameiba pesa, wanatumia pesa kwa wananchi kwa ground, kuwapea pesa. You are confused ground completely. Lakini sasa ile sheria inasema ni 6 months ndio uchaguzi, ndio siasa inafunguliwa. Ndio sheria ile inasema pia that civil servant wana.